Kwa hiyo mkono yenye imeshika hiyo kitu
Yeah.
uinyoroshe hivi mbele ikaribie kwa hiyo kichwa yake.
Yeah. Oh, halafu?
Ikishakaribia ndio utaachilia hiyo mkono yako ya kushoto kutoka kwa.
Mm.
Daktari. Hello.
Sio mami.
Saa huyu amekuwa vizuri, karua kwa sawa.
Msichana wangu.
Shukuru daktari.
Asante sana daktari, asante sana daktari. Asante, msichana wangu sahi ako sawa, hata ananitambua. Asante sana daktari, asante sana.
Kitu moja ambacho ninaweza kuambia,
Nimeshukuru. Eh.
najua hawa watoto wako
Eh.
kama kuna mahali watoto wanaangalia mahali wanaenda,
Eh.
wakuwa wasikuje kutendekewa na hizo vitu.
Asante sana. Nitajaribu kuongelesha huyu msichana wangu.
Aha.
Haya, asante sana daktari.
Daktari. Unaweza msaidia huyu auntie ya mfalme akue katika hali zake za kawaida ndiye ende akatuonyeshe mahali sanduku la baba na mama mfalme ziko juu mfalme anahuzunika sana.
Yeye bado yuko hapo.
Eh, yuko hapa lakini hizo vitu hizo mauganga zinamsumbua. Wakati ulimwambia confess akakataa, alianza kusumbuliwa na vitu hadi sasa bado zinamsumbua hivyo hivyo.
Mamosi alikuwa na kivuli, hata hizo vitu ziendelee kuanza kumsumbua.
Kwa hivyo endelee kukaa hivyo daktari.
Aya, akaa hivyo kama few minutes ya kama atasaidika, tuone kama ataweza kusema ukweli yote.
Ashatuambia kile ukweli vile ulisema ata confess. Ameconfess akiwa katika hii hali yenye uliweza kumuweka. Eh, sasa ameconfess kila kitu lakini bado hayuko sawa juu hizo vitu sasa zinamsumbua, anashinda akijikuna kuna kila mahali. Hata wakati ulikuwa unavunja hizo nguvu alikuwa ana roll chini kama nyoka. Sijui alikuwa anataka utengeneze karua ama alikuwa anasema nguvu zake za kiuganga zinauliwa.
Kuna hiyo kitu moja ambacho wakati nimewambia muende kutengeneza karo, ile ilikuwa kama imekaa kama ya yellow, lakini nikamwambia mbebe ya red.
Yeah.
Hiyo kitu ndio inaweza saidia hiyo anti ya mfalme akuwe sawa.
Sana nani ataenda kuichukua?
Aya, hiyo mtafuata masharti yangu.
Sawa daktari tu.
Si kijana yake hapo?
Eh, kijana wake yako.
Yeye ndo ataleta amchukulie hiyo kitu.
Haya. Umesema kitu gani daktari, niko wapi exactly?
Hapo karibu kwa hizo nyumba za kuku. Mahali mmetoa hiyo kitu ya karo.
Kuna kitu ya ingine ya yellow iko hapo.
Kitu kadogo tu sijui ka yellow tu.
Sawa, wacha tuweze tumwache hapo anti yake tuende akaangalie peke yake.
Mwana tu ni mkuu, wewe huwezi beba mtu anabeba ni mfalme.
Oh, mfalme ndiye atambeba.
Ndiye atabeba hapa kwa kitu akuja afuate maagizo, nitamwambia anti yake atakuwa sawa na ndipo ataweza kuonyesha mahali amefika mamake na akapata mfalme.
Ya hiyo ya hiyo iko hapo
Ya, tumeona hiyo kitu ya yellow daktari, ni kikasuku hapa hivi cha yellow.
Kichafu.
Kichafu.
Sijawaambia muende, yeye mmefika hata ndio nimewaambia fuata maagizo yangu, rudi kwanza mpaka mahali huyu anti yake, msibebe kitu yoyote
Turudi mahali ambapo
anti ya mfalme hapo, na msibebe kitu yoyote kutoka hapo.
mfalme, turudi hadi hapo. Tumerudi hadi hapo daktari.
Wewe Angie B, mimi nilikuwa nawaelezea vile mnafanya nini, mnataka mimi niende mpaka huko.
Eh? Ni mfalme daktari.
Pole pole.
Mwambie akiwa na hiyo haraka anti yake hawezi saidika
Pole daktari.
na hawezi mwambia mahali mama yake na baba yake wamezikwa.
Pole pole daktari.
So mmeshasikia vile nimewaambia?
Yeah.
Okay, nataka muende polepole tu, msikuwe na haraka.
Mm. Yes.
Ukifika kwa hiyo kitu yenye mmesema mmeona, mniambie.
Tumwache anti yake tuende sisi wawili.
Nyinyi wawili, anti yake yeye mwacha akiwa hapo hapo mahali hapo,
Sawa. Usiinue shida kwanza kidogo. Ameweza tumefika mahali hiyo kitu iko.
ainame asiguze.
Inama usiguze. Ameinama daktari, eh.
Ameinama. Mkono mmoja wa kushoto mwambie asikilie kwa kichwa.
Ameshikilia daktari.
Haya, huyu mkono wa right achukue hiyo kitu.
Amefanya hivyo daktari.
Akishafanya hivyo ainuke na asitoe mkono kwa kichwa, muende mpaka mfika kwa njia yake.
Sawa daktari. Tumefika daktari.
Umefika kwa njia yake?
Tumefika mahali anti yake amekaa hapa chini akijikuna kuna kila mahali.
Nataka unaona hapo karibu na hiyo gate. Msifike karibu hapo, mbebe huyo anti yake muende mkaliza hapo karibu na hiyo gate ya kutoka.
Sasa huyu si ameweka mkono kwa kichwa ama ni mimi ndambeba peke yangu?
So hakuna mtu mwingine anaweza msaidia.
Oh, acha mama Karo tusaidie ama?
Na hata kusaidia akuwekee yeye hapo kwa karibu na hiyo gate. Huyo asitoe mkono hapo.
Sawa.
Msimuweke karibu na gate, mweke like 10 meters kutoka hapo kwa gate.
Tumemweka like 10 meters.
Umeshamweka hapo.
Eh.
Mwambie akae aangalie kwa nyumba. Mgongo iangalie kwa gate.
Mgongo angalie kwa gate. Ameangalia hivyo daktari.
Mfalme yuko hapo kando.
Eh,
Ameshikilia bado kichwa.
ndio.
Na hiyo kitu ameshikilia.
Mm.
Ndio.
Hiyo kitu acha iweke,
Mm.
anyoshe mkono tu amwekee karibu na hiyo kichwa ya anti yake. Na akisha mnasikiza kwanza, nawaambia ndio mnafanya.
Amefanya.
Mwambie atoe kwanza aweke vile alikuwa ameweka. Niwaambie vile nawaambia ndio mnafanya.
Ametoa.
Sio mimi nikiendelea kuelezea nyinyi mmeshafanya hivyo. Hata saidika.
Pole daktari.
Hata saidika. Sasa hiyo mnataka kufanya hivyo bababu akasirike na akasikiza kwanza maagizo.
Pole daktari. Hatutarudia.
Yes, nasikia daktari. Niambie.
Nataka hiyo kwa hiyo mkono yenye imeshika hiyo kitu
Yeah.
uinyoroshe hivi mbele ikaribie kwa hiyo kichwa yake.
Yeah. Oh, halafu?
Ikisha karibia ndio utaachilia hiyo mkono yako ya kushoto kutoka kwa kichwa yako.
Mm. Yeah.
Ukishaachilia
Sawa, nimwachilia.
mfalme,
Eh, daktari.
mimi nilikuwa nakwambia na kuelezea maagizo vile utafanya.
Sawa, nimefika hapo ukiniambia ni nikisha nimwekelea ndio niwachilie mkono eh.
Mimi sijakwambia uachilie sasa hivi. Sasa mimi nakupatia maagizo vile utafanya. Sasa wewe already umeshafanya, umeharibu mambo.
Pole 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 daktari. Unajua ni vile sasa sijazoea maagizo yako tafadhali.
Ndio maana nimewambia lazima mfuate maagizo. Msipofuata maagizo hakuna usaidizi nitawapa.
Sawa, nimefuata, nimefuata.
Sasa umefuata maagizo ya gani na wewe uelewi maagizo ambayo ninakupa?
Pole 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 daktari.
Hebu nisikize kwa mara ya mwisho. Ukikosa kunisikiza kwa mara ya mwisho, mimi nakata simu.
Sawa,
Na hakuna ukweli yenye utajua kama mama yako ameshika wapi, babako ameshika wapi.
sawa, nimekusikiza.
So nataka unipe dakika moja, wewe ni kunisikiza tu, unanisikiza na usifanye kitu yoyote.
Mm. Sawa.
Ukikosa kusikiza hapa, mimi utafanya ni mababu wamekasirika. Hata mimi itafanya nikasirike juu wewe huwezi kufuata maagizo yangu.
Nakusikiza, nakusikiza.
Nilikuwa nasema
Mm.
kwa hiyo mkono,
Mm.
so bado umeshikilia kichwa.
Yeah.
Kwa hiyo mkono nikikwambia unyoshe, utanyoosha mbele karibu na kichwa yake.
Mm. Yes. Mm.
Ukishaifikisha hapo ndio utaachilia mkono.
Sawa sawa.
Alafu ukishaachilia mkono utasema anti, uende unionyeshe mahali babangu ako na mamangu.
Eh. Eh. Eh.
Anti yako atasema hii nitaenda kukuonyesha, na urushe hiyo kitu chini, anti yako atakuwa sawa.
Mm. Oh.
Haya, tuanze
Sawa.
sasa. Vile naanza kuongea sasa, unaendelea kufanya,
Sawa.
lakini ni ukisha nyosha mkono, hayo mengine vile nimekuambia wewe ndio utaongea.
Sawa.
Haya, nyosha mkono karibu na hiyo kichwa yake.
Mm. Nimenyoosha.
Umeachilia hiyo mingine?
Eh, ingine nimwachilia.
Haya. Na baba umeniambia hiyo ingine yenye umeachilia mshike kwa kichwa yake.
Eh. Haya, nimemshika.
Haya, ongea hiyo maneno nimekuambia, unaongea unamuongeleza.
Kama nimeangusha hii kitu.
Au usianguze bado. Ukishamaliza ndio unaanguza akuwe sawa.
Sawa basi. Nataka tuende unionyeshe mahali ulizika wazazi wangu wewe.
Nitaenda kukuonyesha.
Daktari amesema ataenda kunionyesha.
Haya, haya, achilia chini na atakuwa sawa na utoe mkono kwa kichwa yake. Immediately atakuwa sawa.
Haya, nimewaachilia na nimetoa mkono.
Haya, I think sasa hivi amekuwa sawa, mapambo umemfungua na ataenda kuonyesha hizo vitu. Hata mtaniambia.
Sawa, nimeshukuru daktari, amekuwa sawa huyu.
Anti, uko sawa? Hmm?
Niko sawa.
Ulikuwa unafanya nini?
Ulikuwa unafanya kazi gani? Eh?
Nilikuwa najikuna. Uwe.
Kwa unajikuna kwa nini?
Ulikuwa unajikuna kwa nini? Eh?
Acheni hiyo tukaachia.